Haya wambea wenzangu, karibuni. Hii ni Ngendembo TV. Kama bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe, lakini pia ukumbuke kuacha komenti yako hapo chini, lakini kugonga like pia ni muhimu sana sana sana. Ibana, story kubwa ambayo nimepita pita huko mitandaoni nimeiona mpaka sasa hivi vinyweleo vinanisimama hivi. Nakwambia hivi, huyu binti ana shida gani? Niffer ana shida gani? Si ametoka huko mahabusu juzi jamani, amepelekwa na makarandinga mahakamani kila siku jamani. Nakwambia huko kwenye Instagram page yake ameposti clip. Hiyo clip unayoiona hapo. Yaani mpaka nimetetemeka, nimeangusha simu nakwambia. Huyu binti kiboko. Yaani katupa kijembe, yani kijembe. Si unakumbuka kwamba ile clip ambayo ilimpelekaga mahakamani, ilimfanya akamatwe, watu wakasema katekwa, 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 ile sijui kutakuwa na nyunyu nyunyu wala nyunyunywi. Jamani, mwanasheria wangu ni mjamzito, sio kwamba kila kitu mpaka niwaambie. Mwanasheria wangu mimi mjamzito. Sasa hiyo kama kaposti tena hiyo clip, kafanya vile vile, yani kama post, kama kejeli kijembe fulani hivi. Alikwambia kutakuwa na harufu, harufu wala harufu. Afu akawa anajicha, akaachia cheko hilo. Akaachia cheko hilo. Ile kiboko. Kaachia cheko hilo. Cheko la kishangingi nakwambia, cheko la tashtiti, yani kama kampiga kijembe, kampiga mtu kijembe nakwambia. Sasa ile jembe si limeenda kwa nani? Nachoka mimi babu yenu Mwandambo. Yule binti kiboko. Kiboko nimemvulia kofia. Kawachamba, maana huko ni kuwachamba. Huko ni kuwachamba, kawachamba. Kwamba ile trend ambayo ilimfanya apelekwe polisi siku ya tarehe 28. Mambo yalikuwa mazito. Akaipita nao vile vile, lakini sasa yeye anajifanya hata kama anatangaza vipodozi, lakini tumemuelewa vizuri kabisa lengo lake. Tumemuelewa vizuri. Basi nakwambia kwenye comment, watu wewe binti wewe jamani, mbona tundia jaka moyo? Wataka umtie mamako jaka moyo jamani. Binti wewe, dua zetu zimeisha, tutamwachia Mungu ujue. Yaani akija akikufika tutamwachia Mungu. Kwa sababu sisi dua tushamaliza binti. Hebu kaa utulie, kaa upumzike. Maana ile siku tukatolewa jela nakwambia. Mitandaoni kwanza kwenda kwenye presi, sijui nini, nawaambia ndugu zangu msifate mkumbo, sijui na nini. Haya, katoka hapo kaanza kuposti kwenye mitandao, cheza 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 cheza, mara wewe unaenda kupokelewa sijui nini. Hajapoa binti. Sasa hivi unaambiwa yuko Korea, Korea sijui Korea sijui wapi. Kwa kweli yule binti kiboko. Yule binti kiboko. Wenyewe wanakuambia nobody can stop reggae. Sasa nobody can stop Niffer. Niffer kashindikana jamani. Kwa yaliyomkuta, ingekuwa ni mimi, hata Instagram yenyewe ningetoka. Ingekuwa tunafanya delivery za mafuta yangu kwenye nani? Kwenye Bolt. Na kutumia tu Bolt. Sitaki ujinga, mambo hayo siyataki. Mambo ya kwenda kuminyana na makoleo kwenye masikio na nataka wapi? Siyataki. Mwanasheria mwenyewe sina. Na huyu kilichomsaidia ni umaarufu wake. Lakini huyu ingekuwa sio maarufu, mbona pangechimbika mtaani hapa? Sasa jamani, binti mnamshauri nini? Hebu mshaurini kitu basi, waambie wenzangu, tumpe labda maneno ya nasaha kama sisi kama wambea. Tumwambie bwana Niffer, yeye bwana pole pole ndugu yetu, ndugu yetu pole pole bwana. Mbona kama unataka kukengeuka upotee kabisa ndugu yetu? Bwana tunachoka sisi, tunachoka. Hebu weka komenti yako hapo chini. Una lipi la kumshauri huyu binti Niffer? Maana kaja kwa kasi ya 4G. Haya, Indian TV, usiache kusubscribe kwa maarifa mengine ya umbea kama haya.